Haya, safisha safisha bado inaendelea kwenye kikosi cha Young Africans na taarifa mpya ambayo imenifikia hapa na imethibitishwa na mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, ambaye ameivunjilia mbali tena ama amefutilia mbali tena baadhi ya watu wengine ambao walikuwepo hapo mitaa ya Twiga na Jangwani. Kunani ama kitu gani kimetokea fukuza fukuza hii na vunja vunja ambayo inaendelea kwenye kikosi cha Young Africans? Ni vunja vunja ambayo ni salama. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, ndugu yako na mtu mwingine yeyote wa karibu. Hii ni Gridi ya Taifa ya taarifa zote za kimichezo ndani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Haya, Young Africans ambayo naweza kusema kwa sasa hivi kwa siku hizi mbili kikubwa kinachozungumziwa ni kuhusiana na ile fukuza fukuza ama kuwaondoa baadhi ya watu waliokuwepo kwenye kikosi hicho kwa kile ambacho kiliweza kufanyika. Tuliweza kuona walianza na kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwepo kwenye kikosi hicho cha Jangwani na wakamfukuza yeye pamoja na benchi lake zima la ufundi, kwa maana kwamba kuanzia kocha msaidizi, kocha na walinzi na watu wengine wengi ambao walikuwepo pamoja na Papa Mwinyi Zahera. Baada ya hapo wakatangaza rasmi kwamba Charles Boniface Mkwasa pamoja na mwenzake ndio ambao watakuwa na jukumu sasa la kuendelea kukiongoza kikosi hicho cha Jangwani mpaka pale ambapo itatangazwa taarifa nyingine ambayo itakuwa ni rasmi kuhusiana na kumtangaza kocha mpya wa kikosi hicho. Sasa taarifa ambayo imenifikia hapa ni kutokea ndani ya klabu ya soka Young Africans, taarifa ya ndani kabisa ambayo imethibitishwa na mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, ambapo ameamua kuvunja kamati ya mashindano ya Young Sports Club. Sasa iko vipi? Taarifa inasema kwamba kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imevunja kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga. Uamuzi wa kuivunja kamati ya mashindano ulifikiwa katika kikao cha kamati ya utendaji kilichoketi Novemba 2 mwaka huu 2019 makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam. Kamati mpya ya mashindano itatangazwa hapo baadaye. Imetolewa na Hassani Bumbuli, afisa habari na mawasiliano kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo taarifa ni hiyo kwamba ile kamati ya mashindano ambayo ilikuwepo imefutiliwa mbali ama imevunjwa na itatangazwa kamati nyingine ya mashindano, lakini inabidi wananchi wawe watulivu na wavumilivu ili kuweza kupata kamati hiyo mpya. Lakini pia inawezekana hata ile kamati ya hamasa sasa sidhani kama itakuwepo kwa sababu vitu vingi sana ambavyo vimetokea ndani ya hizi siku chache. Ndo kama hivi tunaona kamati zinavunjwa na baadhi ya watu wanaondolewa kwa ajili ya kuweza kutengeneza ama wanasema kwamba wanataka waanze upya kabisa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kwa hiyo pia huenda hata kamati ile ya hamasa pia iko mbioni kuweza kuvunjwa kama bado haijavunjwa ama kama haijajumuishwa kwenye hili ambalo limetokea kwenye kamati ya mashindano ya Young Africa. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri mambo ya uendeshaji kwenye issue ya mashindano basi itakuwa moja kwa moja kwa kocha mkuu ambaye kwa sasa anashikilia nafasi hiyo, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa, kocha wa muda ambaye atakuwa na kikosi hicho mpaka pale baadaye watakapokuwa wamemtangaza kocha mwingine mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Maoni yako hebu niambie tu, zungumze kidogo kuhusiana na hili ama juu ya hili hii vunja vunja ama kuondoa ondoa baadhi ya watu na kutengeneza ama kusema kwamba wanataka kutengeneza Young Africans ambayo itakuwa ni mpya. Una mtazamo gani juu ya hili? Hebu niandikie maoni yako halafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kama ambavyo wanafanya watu wengi ambao wanaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Taarifa zote na ripoti mbalimbali zitakufikia kwa urahisi zaidi endapo utakuwa umejiunga kwa kusubscribe. Lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Una maoni binafsi ama una chochote binafsi ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, ruksa, unaweza kunifuata kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee kwa kuandika tu Realboy Eva, yani REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum.